Mheshimiwa Rais anatoa pole nyingi sana kwa Watanzania wote, kwa wanafamilia, wana Aga Khan kufuatia kifo cha kiongozi wetu ambaye leo hii tutamsindikiza kwenye nyumba yake ya mwisho. Lakini kiri kwamba mzee wetu Mheshimiwa Al Noor Kassum amefanya makubwa sana kwenye nchi hii katika utumishi kwenye nyanja mbalimbali, ile ya uwakilishi wake kwenye Umoja wa Mataifa akiwakilisha nchi, lakini pia amekuwa waziri kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki na nafasi mbalimbali za uwaziri kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi tunakiri kihistoria marehemu mzee wetu Mheshimiwa Al Noor Kassum ametumikia nchi hii kwa uchungu na kwa upendo wa nchi yake, na utumishi wake wenye weledi, uaminifu na uadilifu mkubwa. Leo hii tunashuhudia matunda hayo. Kwa hiyo Watanzania kwa ujumla, wanajamii ya Aga Khan kwa ujumla, lakini na watumishi wa serikali, hatuwezi kumsahau baba yetu, mzee wetu, Mzee Al Noor Kassum. Tunalo jukumu kubwa sana kufuatia msiba huu. Moja ni kumwombea, kila mmoja kwa dhehebu lake, tumuombee mzee wetu. Mwenyezi Mungu alaze roho yake mahala pema. Lakini mbili, sisi watumishi wa umma, kwa hayo tuliojifunza, tuna kazi ya kuenzi mazuri yote aliyoyafanya, kuyaendeleza yale mema aliyoyafanya, ili taifa hili liendelee kushamiri kwa maendeleo yake, amani yake, lakini pia wale ambao tuko kwenye madaraka kuendeleza utawala unaojali wananchi kama ambavyo marehemu Mheshimiwa Al Noor Kassum kafanya.
Mara ya kwanza kukutana na Mzee Kassum ilikuwa tarehe 8 Novemba 1988. Ndio siku niliyoapishwa kwa naibu waziri wa nishati na madini. Baada ya kuapishwa Ikulu na Mzee Mwinyi, nikaenda wizarani, akanipokea, nikamwamkia mzee shikamoo, marhaba, akaniambia karibu wizarani, nikamwambia asante sana. Akaniambia nimekugawia maeneo mawili ufanyie kazi. La kwanza, ushughulikie wachimbaji wadogo. La pili, ushughulikie bunge. Lakini pamoja na kwamba nimekuachia maeneo hayo, wewe ni naibu waziri wangu, sekta zote za wizara zinakuhusu. Kwa hiyo ni mshauri wangu kwa mambo yote yanayohusu wizara, na ninapokuwa sipo, wewe unakamata wizara hii unaiongoza. Lakini sharti tu kwamba nikirudi unipe briefing ya mambo uliyokuwa unashughulikia, umeyashughulikia vipi, hata haya ambayo nimesema nitashughulikia mimi, yeye akisema atashughulikia sekta ya nishati, lakini na sekta ya uchimbaji wa madini mkubwa. Kwa hiyo iliniweka mahali ambapo niliweza kujua kinachoendelea kwenye ile wizara. Na kwa hiyo kwa namna fulani na mimi alinifundisha namna ya kuishi na naibu mawaziri nilipokuja kuwa waziri. Kwa hiyo hili nilimshukuru, ni fundisho nililolipata. Kwa hiyo kwa Kiingereza nasema alikuwa mentor wangu katika kuanza kufanya kazi katika serikali, lakini pia kufanya kazi kama waziri na naibu mawaziri na makatibu wakuu.
Nick Alikuwa ni colleague, tulifanya kazi naye serikalini akiwa waziri kama ilivyotajwa katika wasifu wake. Alipita kwenye mawizara mengi, lakini nataka niguse vitu viwili. Popote alipopelekwa Nick Kassum aliacha alama kwamba amefanyia taifa hili kitu gani. Nitatoa mfano mmoja. Wakati alipoteuliwa kuwa waziri wa fedha katika East African Community, wale ambao mnakumbuka, ilikuwa ni baada ya uamuzi wa nchi hizi zote tatu kudecentralize services za East African Community kutoka Nairobi kupelekwa katika nchi mbalimbali Tanzania, Uganda na Kenya. Sisi Tanzania tulipewa kwamba tuwe mwenyeji wa uongozi wa Harbors Administration in Dar es Salaam.
Niki tunaweza kusema ni mmoja kati ya wale ambao walijenga umoja na mshikamano na amani ya Tanzania. Mtakumbuka huko nyuma nchi ilikuwa imegawanyika kwa makundi. Kulikuwa na mgawanyiko wa kikabila, wa kidini na wa rangi. Nakumbuka mwaka 59 tulipofanya uchaguzi wa kwanza, tulikuwa katika makundi matatu: Waafrika, Wazungu na Wahindi. Ulikuwa mgawanyiko huo. Lakini baada ya uhuru, Niki alikuwa katika kundi lile la viongozi ambao walijenga umoja wa nchi, wakaondoa ubaguzi wa kila aina, na ndiyo iliyotuwezesha kuwa na nchi ya umoja, ya mshikamano na amani ambayo mpaka sasa hivi tunayo.
Mheshimiwa Al Noor Kassum alikuwa waziri wa nishati, maji na madini kati ya mwaka 1982 hadi mwaka 1988. Katika kipindi chake alisimamia mipango ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya nishati, maji na madini yenye manufaa makubwa kwa ujumla katika nchi yetu. Katika sekta ya nishati, Mheshimiwa Kassum atakumbukwa kwa usimamizi wake mkubwa katika ujenzi wa bwawa la kuhifadhi maji ya Mtera lililochangia kuongeza uzalishaji wa umeme wa megawati 102 katika kituo cha Kidatu na megawati 80 katika kituo cha Mtera, hivyo kuingiza jumla ya megawati 182 katika mfumo wa gridi ya taifa. Katika kipindi chake cha uwaziri, njia ya umeme ya msongo wa kilovoti 220 kutoka Kidatu hadi Morogoro na Morogoro hadi Dar es Salaam ilijengwa, na kazi kubwa ya kupeleka umeme katika makao makuu ya mikoa ya Tanzania bara ilifanyika kama Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu alivyosema kuhusiana na upelekaji wa gridi katika maeneo mengi sana ya nchi yetu. Katika sekta ndogo ya mafuta na gesi asilia, Mheshimiwa Kassum alitoa mchango mkubwa, kwani ndipo kazi za utafiti wa mafuta na gesi asilia zilianza nchini na kampuni ya Agip kwa kufanya utafiti katika eneo la Mnazi Bay. Shughuli za utafutaji wa mafuta na gesi asilia zilishika kasi katika kipindi chake, ambapo visima zaidi vilichimbwa katika maeneo ya Songosongo, Kimbiji na kina kirefu cha bahari. Jitihada zake zilichangia kwa kiasi kikubwa katika ugunduzi na upatikanaji wa gesi tuliyonayo nchini kwa hivi sasa. Na kama mnavyofahamu, gesi kwa sasa Tanzania inachangia sehemu kubwa sana ya uzalishaji wa umeme tuliokuwa nao. Aidha, ni wakati wa uongozi wake kampuni ya Tipa ilianzishwa ili kuagiza mafuta ghafi ya jumla na kuyasafisha nchini, na baadaye alisimamia mabadiliko makubwa ya sera ya mafuta yaliyoifanya TPDC kuwa mwagizaji wa jumla wa mafuta yaliyosafirishwa Yaliyosafishwa na hivyo kuondoa tatizo kubwa la uhaba wa mafuta uliokuwepo nchini kwetu katika kipindi hicho. Sekta ya nishati itaendelea kumkumbuka Mheshimiwa Al Noor Kassum kwa mchango wake mkubwa katika kufanikisha maendeleo ya sekta ya nishati nchini, kukuza uchumi wa nchi na kuboresha maisha ya Watanzania karibia kila eneo. Wizara ya Nishati tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa wa marehemu Al Kassum Noor. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.